Wakati Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikitarajia kuzindua mikutano yake ya hadhara kesho, Jeshi la Polisi wilayani Ilemela mkoani Mwanza limebariki mkutano wa hadhara wa kanda ya Victoria kufanyika katika uwanja wa Furahisha jijini hapa, huku likiahidi ulinzi na usalama katika mkutano huo. Kupitia barua aliyoiandika kwa chama hicho, mkuu wa polisi wilaya ya Ilemela Ignatus Kapira amekiri kuwa na taarifa ya uwepo wa mkutano huo unaotarajiwa kufanyika kesho Jumamosi Januari 21 katika uwanja wa Furahisha wilayani Ilemela mkoani hapa. Aidha, Kapira amekitaka chama hicho kikuu cha upinzani nchini kuzingatia kanuni na sheria zinazoongoza mikutano ya kisiasa na hadhara, ikiwemo kuepuka maneno ya kashfa, kuzingatia muda wa mkutano huo ambao unatakiwa kuisha saa 12 za jioni. Pia amekitaka chama hicho kuhakikisha hakuna maandamano kabla na baada ya mkutano huo ili kuruhusu barabara za jiji hilo kupitika vizuri bila kuathiri shughuli za wananchi wengine wasiohusika na mkutano huo. Kwa upande wake, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi amesema maandalizi ya mkutano huo ambao mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe anatarajiwa kuwa mgeni rasmi yamefikia asilimia 90, huku akisema asilimia 10 zimesalia za ukamilishaji wa utaratibu ndani ya chama hicho.
Na tunashukuru kwamba Jeshi la Polisi wametujulisha, wametujibu hiyo barua, na baada ya kutujibu tukaona ni vizuri tukawajulisha. Lakini la pili, tuliomba eneo la kufanyia mkutano. Manispaa ya Ilemela wameshatujibu, na hivyo ni rasmi kwamba tutafanyia mkutano wetu uwanja wa Furahisha uliopo manispaa ya Ilemela. Hadi sasa maandalizi yetu yako 90% kwa maana ya lojistiki ambazo zinatakiwa zikamilike leo zimeshakamilika. Bado tuna 10% za kesho ambapo kuna mambo ya asubuhi asubuhi kuyakamilisha, lakini hadi tunapoongea sasa hivi maandalizi yetu yamekamilika kwa 90%. Na hakuna jambo ambalo pengine linaweza katika 10% likawa kikwazo kwetu. Kufanyika kwa mkutano huu Mwanza ni fursa kwa watu wa Mwanza. Tutapokea wageni wengi wa nchi kutoka mikoa mbalimbali, na wengine tayari walianza kuingia jana, leo wanaendelea kuingia, na wengine kesho asubuhi sana watafika. Kwa watu wenye mahoteli, mama ntilie, wenye bodaboda watapata faida kubwa sana kwa sababu tayari wageni wameshaanza kuingia. Kwa hiyo kuna mzunguko mkubwa sana wa fedha utafanyika kwa sababu ya mikutano ya hadhara ambayo sasa tunaenda kuianza. Kwa hiyo ni moja ya faida ambayo ni ya moja kwa moja kwamba leo kuna hoteli watu watalala, kuna lodge watalala, wenye uwezo wa kulala guest watalala, lakini watakula hapa hapa Mwanza, kwa wataacha mzunguko wa fedha unaendelea hapa. Mnaweza mkaona namna gani sasa mikutano ya hadhara ilivyokuwa imeshikilia uchumi wa taifa letu. Kwa sababu watu wana fedha, isipokuwa hawakuwa na namna pengine ya kuzitumia. Kwa hiyo hii mikutano ya hadhara pia ni fursa kwa kuboost uchumi wa taifa letu. Sema kwamba mwenyekiti wetu wa chama taifa alikamatiwa Mwanza na akabambikiziwa kesi ya ugaidi. Kwa hivyo alikuwa na deni kwa namna ambavyo wana Mwanza walimpigania akiwa gerezani pamoja na Watanzania wengine, lakini Mwanza itakumbuka katika historia kwamba alikamatiwa Mwanza. Kwa hiyo imekuwa sababu mojawapo pia kwamba walau wanapoanza sasa kuzunguka katika taifa letu kwa maana ya mikutano ya hadhara arudi Mwanza. Lakini ziko sababu nyingi sana. Mwanza ni eneo letu la kimkakati, ni ngome yetu ya chama. Kanda ya Ziwa ni ngome yetu ya chama. Kwa hivyo ina population ambayo inaweza ikafanya maamuzi ya uongozi wa taifa hili. Mnafahamu Mwanza ina watu milioni 3,600,000 hivi. Halafu Kagera yenyewe ina watu milioni 2,900,000 hivi. Na Geita ina watu milioni 2,900,000. Ukichukua hii mikoa mitatu inaingia kwenye top 10 ya mikoa inayoongoza kwa idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo ni eneo ambalo lina maamuzi ya nchi hii. Na sisi mnajua ni ngome yetu, tumekuwa tukifanya vizuri sana. Kwa pamoja na hilo ambalo nimelisema kwamba mwenyekiti alikamatiwa hapa, lakini pia ni ngome yetu, tunataka tuilinde ngome yetu kwa sababu Watanzania wanatuelewa sana ukanda wa Ziwa Victoria.
Matarajio yetu wanachadema tunayotegemea kuyasikia kutoka kwa mwenyekiti wetu, kwanza tunahitaji katiba mpya na uchaguzi utakaokuja kwenye serikali za mitaa na serikali.
Umesema unatokea Itilima, pengine mtu anataka kujua Itilima iko wapi na umesafiri kwa muda gani kuhudhuria huu mkutano?
Nimesafiri kwa muda wa masaa 8 kutoka wilayani kwangu. Itilima iko mkoa wa Simiyu.
Ndio. Nini kimekufanya leo hasa uwahi kwa kiasi hiki?
Kilichoniwahi hasa kuja mpaka hapa Mwanza, Ili kuja kumpokea mwenyekiti wangu kwa shangwe, maana tulikuwa na muda mrefu tulikuwa tumekaa kimya, tulikuwa tumekataliwa mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tunajisikia faraja kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutoa mianya na kutupa sapoti ya sisi wana upinzani kwamba na sisi ni Watanzania huru.
Kutoka jijini Mwanza, Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.